Mwishoni mwa wiki iliyopita klabu ya Simba waliweza kufika makubaliano na Elie Mpanzu kwa ajili ya kuweza kukamilisha dili lake kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Lakini katika wiki hiyo iliyoisha pia kitu kigumu ambacho kilikuwa kinasababisha dili hili lisiweze kukamilika mapema ilikuwa ni baada ya kuweka ugumu kwa klabu ya AS Vita ambao wao walikuwa wanahitaji dola 250,000, yani 250,000 ambazo ni sawa na milioni 667 ambazo walikuwa wanazihitaji ili kusudi kuweza kumwachia huyu mwamba. Lakini baada ya kuibuka issue ya Kibu Denis ambaye kwa sasa yuko mbioni kabisa na yupo katika hatua za mwisho kuweza kuvunja contract na Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ameshakwisha kurudisha fedha ambazo alikuwa tayari ameshakwisha kuzichukua. Kwa hivyo hii inamaanisha kwanza, kitu cha kwanza klabu ya Simba imepata pesa. Kwa hivyo ipo wazi dhahiri kabisa kuweza kuongeza katika ile pesa ambayo ilikuwa inahitajika kwa Elie Mpanzu. Na sasa taarifa zilizozipata kwa sasa ni kwamba Chriss Magoli amerudi tena nchini Kongo kwa ajili ya kukamilisha dili hilo mapema kabisa. Ameweza kurejea huko mapema kuweza kuhakikisha dili hilo linakamilika mapema kabisa kuhusiana na huyo Elie Mpanzu, ambapo kiasi kikubwa cha klabu ya Simba wanamhitaji Elie Mpanzu, na taarifa zilizopo ni kwamba kwa hatua walizofikia, na ndio maana amekwisha kwenda, kitu cha kwanza wanakwenda kukamilisha mambo ya kusaini contract moja kwa moja ili kusudi rasmi kabla ya kufikia Jumamosi, hata ile siku ya Simba Day awe tayari ameshakwisha kumwaga wino wa Wekundu Msimbazi na rasmi aweze kutambulishwa, au iweze kusubiriwa siku yenyewe rasmi ya Simba Day aweze kutambulishwa mwamba huyu. Kitu kigumu ambacho kilikuwa kinaleta utata sana katika upande wa swala hili ilikuwa ni swala zima la AS Vita ambao wao walikuwa wanahitaji baadhi ya pesa, alafu pia na anayemsimamia ajenti wake naye pia anataka pesa. Kwa hivyo pesa inaonekana ina mgawanyo mkubwa ambao haueleweki, ambapo hapo awali klabu ya Simba waliwaeleza kwamba kama wanahitaji pesa inabidi waweze kuchagua akaunti moja, aidha ya klabu aidha ya anayemsimamia, ndipo hapo ikawa kazi. Lakini kwa sasa inasadika kuwa klabu ya AS Vita kwa sasa hawana dhamana ya na mchezaji kutokana na namna ambavyo mchezaji mwenyewe anahitaji pesa na wao wameshindwa kufika makubaliano. Kwa hivyo ni mmoja kati ya mchezaji ambaye tunaweza nikasema ni free agent kutokana na namna ambavyo AS Vita wao walimwambia asalie katika viunga hivyo, lakini yeye ameweza kuwapa chansi Wekundu wa Msimbazi ikiwa ni miongoni mwa chaguo lake sahihi, na klabu ya Simba wao wanamhitaji aweze kuwa miongoni mwa wachezaji. Na hii imekuja baada ya Kibu Denis kuonekana kwamba Kibu Denis na yeye ni miongoni mwa nyota ambao hawatakuwepo katika msimu huu mpya.